Rawa Muslim, pia akapokea Imam Muslim an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehema na amani juu yake, kala, akasema almu'minu alqawiyu, muumini mwenye nguvu, khairun, huyo anakuwa ni bora, wa ahabu ila Allah, na anapendeza kwa Allah, min almu'mini dhaifi, kuliko muumini mdhaifu, mnyonge mnyonge, yuko tu baridi baridi hivi. Wa fi kulli, katika kila jambo, yeye huyu mwenye nguvu anakuwa khairi, anakuwa ni bora tu. Maana kwa sababu ana nguvu, kila khairi yeye ataweza kufanya, lakini mnyonge mnyonge mengine kwambia mimi siwezi, kila kitu hawezi yeye anakuwa. Ahris ala ma yanfauka, papia kile ambacho kitakunufaisha. Wastani billah, alafu omba msaada kwa Allah. Wala ta'jaz, ufanye ajizi. Wa idha asabaka shay'un, na kitakapokufika kitu kibaya hivi, fala takul, usiseme lau anni fa'altu kadha, lau ningefanya kadha, kana kadha wa kadha, ingekuwa kadha wa kadha. Usiseme hivyo. Walakin kul, lakini sema hivi, qaddara Allah, likikufika jambo sema ameshakadiria Allah, wa ma shaa faala, alichokitaka yeye mwenyewe Allah kafanya. Fa inna lau, kwa sababu hii lau, hii lau kama isingekwenda isingenifika, lau kama isingefanya isingekuwa hii lau hii, taftahu amalu shaitani, inafungua matendo ya shetani, inaleta shirki hii. Ma yakulu man nazala bihi shak, kitu gani atakiwa kusema kwa yule ambaye imemjia shaka na Mola wake, imemjia shaka kuhusiana na Mola wake, nini aseme? Kuna wakati inaweza kukupitikia ibilisi tu anakuletea tena, unaweza ukajiona wewe ndio msomaji mzuri, yote ni katika kutafakari zaidi na kutadavua mambo, kumbe bwana unateremshiwa shaka na ibilisi, anataka kukutoa katika dini. Kwa hiyo yakitokea hayo, kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye au useme. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume akasema, yaati shaitanu ahadukum, atamjia mmoja wenu shetani. Yaati shaitan, atajiliwa na shetani, ahadukum, mmoja wenu, fayakulu, amwambie hivi, man khalaqa kadha, nani aliyeumba Isa? Kwa mfano utajifanya wewe ni mwana tauhidi nzuri, wataka kutafakari nani kaumba kitu fulani chochote kile, pengine zaka kuuliza hili feni kaumba nani, kwa mfano, jawabu utalipata nani? Allah, si ndio? Shaka inakujia hiyo, atakupeleka we mpaka atakuuliza huyo Allah mwenyewe naye kaumbwa nani, kaumbwa na nani? Tupo. Atamwambia man khalaqa kadha, nani kaumba kadha, man khalaqa kadha, nani kaumba kadha. Vitu atakutaja tofauti, hichi je kaumba nani na hichi, hata yakul, mpaka shetani atamwambia mmoja wenu, man khalaqa rabbuka, huyu nani aliyemuumba Mola wako? Si kila kitu kimeumbwa, kila kitu kimeumbwa bwana, kimeumbwa, kila kitu kimeumbwa. Nani kaumba mbingu? Utasema Allah. Nani kaumba ardhi? Allah. Haya, huyu Allah kaumbwa na nani? Si yupo? Na kila kilichopo kimeumbwa. Hiyo shaka anakuletea Ibilisi. Sikubali kuletewa maneno kama haya, natakiwa uifukuze haraka sana hiyo shaka. Fa idha balagha dhalika, likifikia hilo, faliyasta'idh billahi, basi anayefanya hayo ajikinge kwa Allah, waliyantahi, na achane na hizo fike maswali kama hayo. Sema a'udhu billahi minash shaitani, alafu achana na huo ujinga, sijui nani kaumba nini, nani kaumba nini, nani kaumba hichi, nani kaumba hichi, alafu mwisho unakuja kumuuliza na Allah ile kaumbwa na nani? Ma yakulu inda alghadab, kinachotakiwa kusemwa wakati mtu akikasirika, akihamaki. Rawal Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim hadithi an Salman bin Sardi. Nimeruka.
Namba mbili, namba mbili, hizo hadithi ni mbili.
Wa fi sahihi, sawa sawa, na katika hadithi sahihi kabisa, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba yeye mtume kasema, la yazalu nasu, hawataacha watu, la yazalu nasu, hawataacha watu, yatasaaluna, kuulizana ulizana, Hatta yuqala, mpaka patasemwa khalaqa Allahu alkhalqa, Allah kaumba viumbe. Faman khalaqa Allah, nani aliyemuumba Allah? Faman wajada min dhalika, atakayepata katika hilo shay'a chochote, faliyakul, aseme amantu billahi wa rusulihi, mimi nimemwamini Allah na mitume yake. Ondoa upumbavu wa shaka shaka, hayo maswali tupa mbali huko. Ma yakulu inda alghadabi, kinachotakiwa kusema pale mtu anapokasirika. Rawal Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim, an Salmani bin Sardi, kutoka Salmani bin Sardi kala, amesema kuntu jalisa maa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimekaa pamoja na mtume rehma na amani juu yake. Wa rajulani yastabani, na kuna watu wawili watukanana, yastabani watukanana, mwana kadhaa kadha we na yule mwana kadhaa kadha we, wanatukanana na mtume yuko pale, wanaona na watu. Ahaduhuma, mmoja wao, kad ihmarra wajhuhu, umepiga wekundu uso wake wakati wa kutukanana. Wantafakhat audajuhu, imevimba mishipa yake, kasirika mpaka mishipa imevimba. Faqala an-nabiy sallallahu, hasira zile, Mtume sallama akasema, inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi nalijua neno, lau qalaha, lau engelisema yule aliyekasirika mpaka kapiga wekundu mpaka mishipa imemtoka, dhahaba anhu, basi maneno hayo yengemuondoshea ma yajidu, kile alichonacho, yani hasira zingeondoka. Lau kala, lau ingesema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio hiyo, kuwa na hasira hapa, akasirika, sema a'udhu billahi, maana ni shetani yule, najilinda kwa Allah kutoka na shetani aliyefukuzwa katika rehema. Dhahaba anhu, basi yengemuondokea yale mambo alionayo. Sawa jamani, eh? Min adiyati, min jawami al-adiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dua ambazo jawami adiya, dua zilizokusanya mambo mengi, yani dua fupi lakini kwa umeomba mambo mengi kwa wakati mmoja. Katika adiyati rasuli, miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, amesema Aisha, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yuhibbu aljawami jamani min ad-du'a, Mtume alikuwa anapenda kutafuta dua zile jawami zilizokuwa fupi lakini zimekusanya mambo mengi katika maombi. Akipenda sana kuomba dua kama hizo. Yale mambo ya kuhesabu hesabu mambo yale jamani, twafanya mtu ajiona kwamba ndiyo shehe, sababu ana dua refu kweli kweli. Saa nyingine watupotezea tu muda bure basi. Tupo jamani, kusema hivi unaweza kuonekana wa ajabu eh? Saa nyingine watupotezea muda shehe, muda, mali na mambo mengi. Sasa ikiwa muda iko njia fupi ya kupita, kwa nini upite mbali? Tunyoshe mikono wahesabu tu, Mwenyezi Mungu tupe pesa, tupe na ubwabwa, tupe na tupo, yani unataja kitu kimoja kimoja huvimalizi, utatochelewesha bure, alafu tukikasirika utakuja tutakafiri. Wakati kumbe kulikuwa kuna uwezekano wa kutafuta maneno pengine moja tu au mawili, ikawa ndani yake ushakusanyika pesa umo umo, ubwabwa umo umo, na kila kitu kizuri kishaingia mle. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute jawami al-kalim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua zile zilizokuwa jawami. Jamani, kuna simu hapa inaadhini, aliyokuwa na simu yake aja. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume yuhibbu jawami aljawami min ad-du'a, akipenda kuomba zile dua zilizokusanya mambo mengi. Wayad'u, na akiomba, au wayad'u, akiachana, ma baina dhalika, na yale yaliyokuwa yako baina, wayad'u itakuwa na akiomba ma yale ambayo baina dhalika, yaliyomo kati ya hayo maneno jawami. Wa nahnu, na sisi, nadhkuru, tutataja hapa, min hadhihi al-ad'iya, miongoni mwa hizi dua, ma zile ambazo la ghina, ambazo hatuwezi kutoshekana nazo sisi, tunazihitaji lazima. La ghina lilmar'i, ambazo hatosheki mwanadamu anhu, na dua hizo lazima anazihitaji. Ya kwanza, an Anas, kutoka Anas radhiallahu anhu kala, amesema kana aktharu duai nabii, ilikuwa dua za mtume nyingi sana, mara nyingi sallam akisema Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tushapita sana hii dua.
Dua fupi, lakini hakuna ambalo umeliacha kuliomba kwenye hiyo dua. Kusema tupe duniani mazuri. Kwa hiyo duniani mazuri manake afya tupo, maradhi sio mazuri. Afya, pesa, maisha mazuri, kila kitu kizuri ndio duniani mazuri na akhira mazuri. Kwa hiyo imekusanya mambo mengi, na tukinge na adhabu ya moto. Warawa Muslim, na akapokea Muslim pia, anna Rasulullah sallam, kwamba Mtume ada rajulan, alikwenda kumkagua kijana mmoja, kumtizama, minal muslimina, katika Islam. Kad khaffat, huyu jamaa shakonda, alikuwa anaumwa akakonda vibaya sana. Fasara mithlu alfarahi, amekuwa kama kifaranga cha kuku, kakonda kama kifaranga fulani hivi. Fakala Rasulullah sallam, Mtume akamuuliza, hal kunta tad'u bi shay'in, e bwana mkubwa, ulikuwa ukiomba chochote? Au tasaluhu iyahu, au ulikuwa ukiomba kwa kupitia dua hiyo? Kala naam, akasema ndiyo, nayo maombi yangu nilikuwa naomba. Haya, ukiombaje? Kuntu aqulu, akasema nilikuwa nasema hivi, Allahumma ma kunta muaqibi, e Mola wangu, kwa chochote unachotaka kuniadhibu mimi, bihi, kwa hicho, fil akhira, akhira, faajiluhu li, basi niharakishie mimi, fi dunia, pa dunia, niadhibu duniani. Kama kuna kitu unataka kwenda kuniadhibu akhira, basi niadhibu kabisa hapa kwa hicho. Tayari tuona kama anaomba dua nzuri eh? Huwezi. Ndio maana jamaa kakonda kama kifaranga. Si unataka uadhibiwe makosa yako ya akhira, uadhibiwe kabisa. Faajil li fi dunya. Fakala Rasul, Mtume akasema subhanallah, metakasika Allah. La tutiquhu, huwezi wewe adhabu ya akhera kuadhibiwa hata duniani. Si kwamba haiwezekani akhera, hata hapa huwezi pia. Au la tastati'u, wale mwambia hutoiweza. Afala qulta, kwa nini usingeomba kwa kusema hivi, Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwani usingeomba hivi, Mola wangu tupe duniani mazuri na akhera mazuri, tukinge na adhabu ya moto. Unakwenda kuomba adhabu bure, unasema ni adhabu kabisa hivi hapa. Wewe omba msamaha bwana, usiombe kuadhibiwa. Warawa Ahmad wa Nasai, akapokea pia Imamu Ahmad na Imamu Nasai, anna Saada, kwamba Saad bin Waqas bila shaka, sami'a ibnan lahu, alimsikia ibnan lahu, mtoto wake, yakulu, akisema hivi katika kuomba, Allahumma inni as'aluka aljannata, Mola wangu mimi nakuomba pepo, wa ghurafaha, na ghorofa zake, wakadha wakadha, akawa anahesabu na kitu fulani na kitu fulani. Maana kama kaomba na ghorofa, pengine kaomba na wake wanawake wake, akaomba na vilivyomo na mabustani, yani akawa anataja yale ya peponi eh? Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minan nari, na moto, wa aghlalaha, na pingu zake, wasalasilaha, na minyororo yake. Anahesabu, anataja vile vitu vya moto, najilinda vyote. Fakala Saad, Saadi akasema kumwambia mwanawe, lakad sa'alta Allaha khairan kathira, kwa hakika umemuomba Allah khairi nyingi sana umeomba. Wata'awadhta bihi, na umejikinga kwake, min sharrin kathirin, kutokana na shari nyingi. Wa inni, lakini mimi, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema hivi, sayakunu qaumun, watapatikana watu akhiri zamani, ya'taduna fi dua, watakuwa wanahesabu katika kuomba. Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani, nipe nyumba, unipe na mlango na dirisha na nondo, tupo na mafeni, yote nyumba hiyo. Yauduna fi dua, watakuwa wanahesabu vitu kwenye kuomba. Bihasbika, anamwambia Saadi, anamwambia mwana, inakutosha wewe antakula, kusema hivi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, Mola wangu mie nakuomba khairi zote. Unaja kuhesabu eh? Maana khairi zote maana yake ni pepo na yaliyomo yote ndio khairi, sio tunahesabu na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Khairi zote nakuomba.
Min alkhairi kullihi, khairi zote, ma alimtu minhu, nazozijua mimi, wa ma lam a'lam, na nsizozijua, khairi zote nakuomba. Wa a'udhu bika, najilinda kwako, min asharri kullihi, na shari zote, moto nshari na kila shari. Ma alimtu minhu, nazozijua, wa ma lam a'lam, na nsizozijua. Jamani, dua hiyo imekusanya mambo mengi katika jawami alkalimi. Waruya an ibn Abbasi, na pia imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbasi qala, amesema kana min duai nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dua za Mtume rehma na amani juu yake akiomba hivi: Rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wayassir alhuda li wansurni ala man bagha alayya. Rabbi ja'alni laka shakkaran laka dhakkaran laka wahaban, sio rahaba eh? Ndio rahaban, laka mutawaan laka mukhbitan awahan ilaika muniba. Rabbi takabbal taubati waghsil hubati wa ajib da'wati wathbutu hujjati wasdudu lisani wahdu qalbi waslul sakhima sadri. Rabbi a'inni, Mola wangu niwezeshe mimi, nisaidie mimi, wala tu'in alayya, wala usitowe msaada dhidi yangu, wansurni, ninusuru mimi, wala tansur alayya, usitowe nusra dhidi yangu, wamkur li, lipa vitimbi kwa ajili yangu, wala tamkur alayya, wala usilipe vitimbi dhidi yangu, wahdini, niongoze, niongowe, wayasir lhuda, na wepesisha uongofu li kwangu, wansurni, ninusuru, ala man bagha alayya, juu ya yule atakayenidhulumu mimi. Rabbi ja'alni laka, Mola wangu nijalie mimi kwako, shakaran, mwenye shukurani sana, mubalagha huwa, laka dhakaran, kwako niwe ni mwenye kukudhukuru sana, laka rahaban, kwako niwe ni mwenye kukuogopa, laka mutawaan, kwako niwe ni mwenye kutii kweli kweli, laka mukhbitan, kwako niwe ni mwenye kunyenyekea, awahan, mwenye kuumia kabisa, mwenye kusikia joto, mwenye kuteketea, ilaika, kwako. Awaha, yani ile kwamba unakitaka kitu, unakipenda kitu mpaka wanasema anaripuka, anaungua. Kwa nijalie kwako mimi niwe wahaban, yani niwe moyo wangu unateketea kwa ajili yako, ilaika muniban, kwako niwe ni mwenye kurejea. Rabbi, Mola wangu, takabbal taubati, pokea toba yangu, kubali toba yangu, waghsil hubati, nisafishe nikoshe madhambi yangu, wa ajib da'wati, itikia maombi yangu, wathbut hujjati, zithibitishe hoja zangu, wasdudu lisani, ufanye ni wenye kupatia ulimi wangu kile kinachozungumza, wahdi qalbi, uongoze moyo wangu, waslul, niondoshee kabisa, nifutie kabisa sahima, makosa, sadri kwenye au chuki, nasema hikdi, waslul sahima, niondoshee zile chuki, hikdi, sadri za moyo wangu niondoshee nisiwe nazo. Hizi zote ni katika dua jamani, jawami alkalimi, ambazo zimekusanya mambo mengi sana, tutatakiwa tuchukue tuzihifadhi ili tuwe tunaomba.